Katika mkutano wao unaofanyika hapa Dar es Salaam, Tanzania, wajumbe kutoka nchi saba wakutana kujadili masuala ya Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Afrika. Balozi Mahiga alikuwa ni kiongozi wa Umoja wa Mataifa katika nchi ya Somalia.
Umoja wa Mataifa ndio chombo pekee ambacho kinajumlisha wanachama wake wakiwa ni mataifa yote ya ulimwengu huu kwa madhumuni ya kuleta amani. Na huwezi kupata amani bila kuwa na jukwaa ambalo linajumlisha wadau wake wote. Kwa sasa hivi Umoja wa Nchi za Afrika zinalenga zaidi katika masuala ya ushirikiano na maendeleo ya kanda.
Ifahamike kwamba taasisi ya amani na utatuzi wa migogoro barani Afrika hata hivyo iliitisha waandishi wa habari.
Kweli waandishi wa habari ni muhimu sana, kwa sababu vitu hivi lazima watu wavijue, na wanaoweza kufanya hivyo ni waandishi wa habari, ndio maana wako hapo. Na pia waandishi wa habari wavijue jinsi ya kuripoti mambo haya. Hawezi kuwa kuripoti vitu hivi kama wenyewe havijui. Kwa mfano tuseme kwamba jukumu la Umoja wa Mataifa ni kutunza amani duniani na usalama, lakini pia katika ngazi ya Afrika ni Umoja wa Afrika. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kazi zao tangu hizi taasisi zimeanzishwa, zimefanikiwa wapi na zimekuwa napata problem, matatizo wapi na kadhalika, ili kuona wapi tupate mtazamo mpya wa kusaidia nguvu ziongezeke zaidi.
Usalama haujawachua wanajeshi peke yao, usalama ni wa kila mtu. Sasa wao wanachofanya ni kuhakikisha kwamba wanakwenda pale mashinani, wanazungumza na washikadau wote na kuhamasisha kuhusu swala zima la usalama, kwa sababu usalama ukianza nyumbani, basi unakwenda kwenye jamii na kwa nchi kwa ujumla. Kwa hivyo mimi kwangu ni kusema wanafanya kazi nzuri sana.
Ifahamike kwamba siku hizi Waafrika wameomba wenyewe kutatua mizozo yao ili kuweko na amani ya kudumu katika kanda ya Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati. Austere Malivika, ITV, Dar es Salaam, Tanzania.